Leo katika Milele Breakfast.
Imewekwa kabisa sasa hivi kuwa mojawapo wa makabila ya taifa letu la Kenya. Alright? So imeingia katika orodha kama jamii ya 44 katika taifa letu la Kenya. Wahindi walikuwa nchini tu na walikuwa wanahesabiwa tu kama wageni. Hawakuwahi kuhesabiwa kama Wakenya rasmi. So jana ilikuwa ni sherehe na wikendi nzima ilikuwa ni shangwe, ilikuwa ni burdan kwa watoto wote wa Kihindi wakifurahia kwamba angalau sasa sisi ni Wakenya rasmi.
Sasa ni Wakenya.
Jamani, panapofanyika mambo kama haya huwa ni muhimu tuanze kuelewana kwamba mnapokuwa Wakenya rasmi, basi mnajumuika na Wakenya rasmi.
Msikuwe tu Wakenya tu kwenyu huko.
Hivyo tu sasa mnakuwa tu Wakenya tu kwenu kwenu hivyo, katika shule zenu zenu tu hivyo hivyo, university zenu zenu tu, zile club zenu zenu tu, swimming pool zenu zenu tu, biashara.
Aria. Tirikuchilava Patel Karapuchu Primary School.
Sasa tuanze kuoana kabisa, tuanze kuoana, tuanze kuishi kama jamii moja, tuanze kuingia.
Unaongeaje ni kama unataka kuongeza bibi Muhindi?
Mimi nafikiri huo sasa ndo Ukenya.
Yaani sasa watangamane kabisa.
Yes, tutangamane kabisa. Yaani tuanze kuona watoto wa Kihindi wanasoma hapa Olympic Primary.
Tuone Wahindi wenyewe wakiishi umoja.
Yes, kabisa. Na waingie umoja kabisa, waache kuishi katika estate zao na wameweka gate kabisa katika kwao ni kwao.
Parklands.
Parklands gate nini? Tuanze kutangamana sasa. Nyinyi ni Wakenya rasmi, kabila la 44, ingieni kabisa na mwanze kusikiza Milele FM kama radio yenu, mupige simu katika kivumbi kama mchangie katika kivumbi chenu. Sasa sote ni Wakenya na ni watu wa moja.
Wow.
Nafikiri swala lingine ambalo tunataka kuangalia pia ni swala la Wapemba. Wapemba unajua pia wale walitoka Zanzibari wakaja kama wavuvi katika ile harakati za kuvuavua kutoka Zanzibari na kadhalika na mashua zao, wakaingia mpaka Kenya, no?
Wakavua wakaingia mpaka Pemba.
Wakaingia mpaka Kenya. Sasa Wapemba wako takriban 2000. Wao nao wanasema jamani, tumeishi tangu World War II katika taifa la Kenya tukiwa tunavua tu huku mpaka leo hii tunahesabiwa, lakini hatuhesabiwi kama Wakenya, tunahesabiwa tu kama Wapemba waliokuja. Wanaiomba serikali nao pia waingizwe katika orodha ya makabila ya Kenya, wawe kabila la 45 la Kenya la Wapemba 2000, ambao sana sana wanapatikana katika maeneo ya Kilifi na maeneo ya Kwale kule, wakiwa wanaendelea tu na biashara yao na kufanya uvuvi na kadhalika. Na ni watu watulivu sana, watu waungwana sana, watu ambao wamejumuika vizuri sana na Wakenya wa kawaida. Nafikiri serikali itasikia kilio chao Wapemba, nao pia waweze kuhesabika kama Wakenya. Kenya ni nchi ambayo haibagui, haikagui. Popote pale mlipo ndugu zangu Wapemba, mjue kwamba iwapo sio hii sensa, sensa ijayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kipenda, mtaingia kwenye listi, mtaingia kwenye listi tena kwa mpigo zaidi.
Wapemba.
Wapemba.
Wapemba wa Kenya.
Wapemba wa Kenya.
Mbona wasirudi tu Pemba?
Wacha tuishi pamoja.
Ulikuwa unataka tu kuwe Wapemba wa Kenya.
Kabisa.
Ati wewe ni mnini?
Mpemba.
Wewe ni Mpemba. Kuna Mgiriama, Mpemba, Mjaluo, lakini sisi wote wa Kenya.
Yes. Tena kwa mpigo zaidi.